Imetoa msaada wa zaidi ya tani 1200 za mahindi pamoja na shehena ya dawa tani 66 kama mwitiko wa maombi ya serikali ya Malawi kwenye jumuiya za kimataifa kuwasaidia maelfu ya waathirika wa mafuriko yaliyotokea miezi kadhaa iliyopita nchini humo. Msimamizi mkuu wa zoezi la usafirishaji wa mahindi, Kanali Clemence Lugeumbiza, amesema tayari wamefikisha misaada hiyo nchini Malawi kutoka katika hifadhi ya chakula kituo cha Mbozi. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Ni msafara wa magari ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ yakivuka mpaka wa Tanzania na Malawi mjini Kasumulu wilayani Kyela kusini mwa mkoa wa Mbeya.
Magari yetu yanavuka mpaka kwenda Malawi kusafirisha chakula cha msaada tani 1200 za mahindi na shehena ya madawa. Hii ni kutokana na itikio la serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya serikali ya Malawi kuomba jumuiya ya kimataifa msaada kutokana na maafa yaliyotokea katika nchi hiyo kutokana na mafuriko. Hadi sasa hivi karibu tunakamilisha shehena hii ya tani 1200 pamoja na madawa haya.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ndilo lililopewa jukumu la kusafirisha msaada wa chakula kupeleka nchini Malawi. Nimetaka kujua msaada huu wa chakula hususani mahindi umetolewa wapi na kuwasaidia wananchi wa Jamhuri ya Malawi.
Chakula hiki kimechukulia katika hifadhi ya chakula ya taifa iliyoko katika maghala ya Mbozi.
Mwanzoni mwa mwezi Februari mwaka huu, wilaya 16 kati ya 28 nchini Malawi zimekumbwa na mafuriko, na rais wa nchi hiyo Peter Mutharika ameomba misaada ya kibinadamu kwa jumuiya mbalimbali za kimataifa na kuyatangaza mafuriko haya kuwa ni janga la kitaifa, huku tathmini ya awali ya Wizara ya Kilimo na Usalama wa Chakula ya nchini Malawi kupitia kwa waziri wa wizara hiyo Alan Chiyembekeza zikihitaji dola za Kimarekani zaidi ya milioni 16 kwa ajili ya kununulia mbegu za nafaka tani zaidi ya 100,000. Kutoka hapa mpakani mwa Tanzania na Malawi mjini Kasumulu, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.